Wilaya ya Kaskazini A. Madiwani wa Baraza la Mji Kaskazini A Unguja wametakiwa kutoa mashirikiano na watendaji wa baraza hilo katika kuhakikisha wanalikuza baraza hilo kutoka baraza la mji na kwenda manispaa ya wilaya ya Kaskazini A. Akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani, mwenyekiti wa baraza hilo Bwana Machano Fadhili Babla amesema kuwepo kwa mashirikiano na utendaji mzuri wa kazi ndani ya taasisi hiyo kutapelekea kuweza kutatua baadhi ya changamoto za wananchi kwa wakati sahihi.
Agizo la tatu, kuhakikisha mashirikiano baina ya watendaji na waheshimiwa madiwani yanaimarishwa zaidi. Hili ni agizo la tatu.
Aidha, amesisitiza madiwani hao kuwajibika ipasavyo kwa kila diwani ndani ya wadi yake, akizijua na kuzitambua changamoto zilizopo kwa wananchi wao ili ziweze kupatiwa ufumbuzi unaofaa.
Kuhakikisha ukusanyaji wa kodi au tozo unafanyika kwa muda wote hata baada ya masaa. Anasema Mheshimiwa Waziri, hata baada ya masaa yaliyomalizia kazi, yani kuanzia saa 9:30, tuna uhuru wa kuendelea mbele kukusanya kodi hadi muda mwingine.
Naye mkurugenzi wa baraza hilo la mji wa Kaskazini A Bwana Hamis Muhammad Muhammad ametilia mkazo katika swala zima la ukusanyaji wa mapato, kwani lengo kubwa wa taasisi hiyo ni ukusanyaji wa mapato likiwemo na swala la usafi. Akitoa nasaha zake kwa madiwani na watendaji hao kuondoa udanganyifu wakati wa ukusanyaji wa mapato ili baraza liweze kukua na kuendelea kimaendeleo bora katika nchi.
Mahususi ambayo taka zitakuwa zinawekwa, kwa sababu Zanrec kinachomkwaza sasa hivi ni yale maeneo kwamba dumping imekuwa kubwa, anafanya effort ya kuondoa, lakini dumping ni kubwa. Na mara nyingine hii issue ya gari kama ulivyosema, kuna eneo anafika, kuna eneo hafiki. Sasa tumeidentify maeneo ambayo yatakuwa yako open available, lakini wenzetu wa Big Z wanataka tuwapelekee umiliki.
Kwa upande wao madiwani nao wamemuomba mkurugenzi huyo kuandalia safari za kimafunzo nje ya Zanzibar ili waweze kuongeza ufanisi katika utendaji wao wa kazi.
Hoteli ya Yoko. Hii leo tokea mapema saa 11 kuna wanafunzi wa vyuoni ndio wameamkia hilo jaa, angalau pamoja na walimu wao, na kuna baadhi ya wenyewe wanajiita, limenipita lile jina, ndio wanajitolea angalau kuzisukuma pale kwenye, yani kuzikusanya, lakini zikishakusanywa ndio hazichukuliwi, taka zimekuwa nyingi mno.
Simamie mapato vizuri yaingie, na baadaye yakeshaingia tuyarejeshe huko tunakotoka. Sasa kwenye taarifa hii nilipitia kidogo, si sana, maana kuna mambo mengine hata si mtaalamu sana, husoma tu nikaona kidogo nimekwama, ndo kutaka nije nitoe ufafanuzi. Na hilo inasomwa pia nimelipitia. Na kwa mwezi wa Septemba lazima tujipongeze, maana makadirio na mapato si haba. Huyu msimamizi wa mapato ana haki ya kupewa pongezi zake.
Na kusihi uendelee kuwa nasi kwa taarifa mbalimbali nje na ndani ya nchi. Hii ni Zinjibartv na mimi ni Suleiman Tamlegeni.